Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imebatilisha uteuzi wa Luhaga Mpina kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, ikisema haukufuata taratibu za chama hicho, hivyo hastahili kuwa mgombea wa nafasi hiyo. Uamuzi huo unakuja baada ya ofisi hiyo kuwakutanisha viongozi wa chama hicho na katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam Monalisa Ndala aliyelalamikia kupitishwa kwa Mpina akidai kulivunja kanuni. Mpina amekutana na kigingi hicho siku moja kabla ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kufanya uteuzi wa wagombea udiwani, ubunge na urais watakaoshiriki uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka 2025. Baada ya hatua hiyo, inafuata hatua ya kuweka mapingamizi dhidi ya mgombea urais, hatua inayoweza kuwekwa na mgombea mwingine yoyote, msajili wa vyama au mwanasheria mkuu wa serikali. Mwisho wa kuweka pingamizi kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi ni hadi kesho kutwa Agosti 28 saa 10 kamili jioni, isipokuwa kama aliyeliweka ni msajili wa vyama vya siasa, ukomo wake ni ndani ya siku 14 baada ya siku ya uteuzi. Hata hivyo, chama cha ACT Wazalendo kimesema kitafungua kesi Mahakama Kuu kupinga hatua hiyo ya msajili wa vyama vya siasa, na katika kesi hiyo ACT itaweka zuio ama injunction dhidi ya utekelezaji wa uamuzi huo hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa. Mpina na mgombea mwenza wa urais wake Fatma Fereji walikwisha chukua fomu INEC za kuomba kuteuliwa kuwania nafasi hiyo na wanatarajia kesho Agosti 27 kuzirejesha kwa ajili ya uteuzi. Tayari wawili hao wamezunguka mikoani kusaka wadhamini 200 katika kila mkoa kwenye mikoa isiyopungua 10 ikiwemo miwili ya visiwani Zanzibar.